Mikono miwili ya uongozi. Uongozi una mikono miwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Mkono wa kulia wa uongozi ni mamlaka na mkono wa kushoto wa uongozi ni nguvu au power. Mamlaka hufanya kazi kama mkono wa kulia kwa sababu mamlaka ni mkono wa kazi, ni mkono wa maelekezo. Ndio maana unavyoona mkono wa kulia siku zote ni mkono wa kazi, ni mkono wa maelekezo. Ndivyo mamlaka inayofanya kazi. Huwa inatoa maagizo na watu wanatakiwa kuyatii maagizo. Inatoa maelekezo, watu wanatakiwa kuyatii maelekezo, ambayo ndio mkono wa kulia unavyofanya kazi. Mkono wa kushoto, hata kwa binadamu, mkono wa kushoto si mkono wa kazi wala si mkono wa maelekezo, ni mkono wa mapambano, wa defense, ni mkono wa vita. Na ndio maana mkono wa kushoto siku zote una nguvu sana katika kwenye kupigana, kwenye hatari ya kupigana, ndo mkono wa kushoto una nguvu sana. Na ndivyo uongozi mkono wake wa kushoto ulivyo, ambao unaitwa nguvu. Serikali zote duniani zina mikono hii miwili: mamlaka, yaani mfumo wa uongozi ambao ni bunge linalosimamia maagizo yote na maelekezo yote yanayofanyika kwenye jamii ama kwenye taasisi. Na lina serikali zote pia zina mkono wa kushoto unaitwa jeshi au defense. Mamlaka haitumii nguvu na nguvu haitumii mamlaka. Mamlaka hutoa maagizo ambayo watu wanapaswa kuyatii na kuyatekeleza. Hapo hamna nguvu. Ndio maana polisi ni sehemu ya mamlaka, bunge kwenye serikali ni sehemu ya mamlaka, mambo ya wizara na kila usimamizi wa kiserikali ni mamlaka ile. Hawatumii nguvu. Hata serikali ya mtaa, hata serikali ya kata, hata wapi, hawatumii nguvu. Ni mkuu wa mkoa amesema, mnatakiwa kuelewa maagizo na kuyatii. Ni mkuu wa wilaya ameongea, mnatakiwa kuelewa maagizo na kuyatii. Hapo hamna nguvu hapo. Lakini mkono wa kushoto wa serikali zote ndio unaitwa power au nguvu, ambayo ndio jeshi au defense. Mkono wa kushoto, yaani ni mkono wa mapambano unaotumika wakati wa vita, yaani inapobidi. Sasa huu mkono wa kushoto wa defense au wa jeshi wa vita huwa uongozi, huwa wao wapo kwa ajili ya defense. Na mkono wa kushoto huwa hutumiwi kwa wale wanaoongozwa. Yaani huwezi kutumia mkono wa kushoto kwa watu unaowaongoza, unatumia mkono wa kushoto kuwalinda, ni defense. Ndio maana majeshi yote yanaitwa defense. Ila kiongozi anapogafilika, yaani anapokuwa na hasira, hutumia mkono wa kushoto wa uongozi isivyo sahihi, ambayo ni dalili mbaya sana kwa uongozi au kwa kiongozi. Kiongozi anapotumia nguvu ya kivita kushambulia wale anaowaongoza badala ya kutumia mamlaka yake, ni kwamba inaonyesha ametoka kwenye nafasi yake. Yaani kuona dalili za ghadhabu ya kiongozi, ni wazi kwamba atatumia mkono wa kushoto. Na huwa zinaanzaga hivi dalili zake. Mnataka mjue mimi ni nani? Sasa mtajua mimi ni nani. Kwenye taasisi yoyote na jamii yoyote, ukishasikia kiongozi ameongea hilo neno, ujue amegafilika.
na lazima ataharibu. Hii huashiria kwamba yeye mwenyewe ameshatoka kwenye nafasi yake na hajitambui. Na maamuzi ambayo kiongozi hufanya akiwa hivyo huwa ni vita, au kuadhibu au kudhuru au kupambana na wale wale anaowaongoza. Unatakiwa uongoze kwa mamlaka. Mkono wa kushoto hautakiwi kuonekana kwa wale unaowaongoza. Na ndiyo maana kwenye nchi, kama nchi haina vita, ni ngumu sana kuona vifaa vya kivita vilivyoko barracks. Unaweza ukasahau kama hiyo nchi ina silaha za vita, lakini kumbe zipo nyingi mno, lakini ziko barracks. Huo ni mkono wa kushoto, hautoki na hauonyeshi nguvu yake kama hamna vita. Kwa hiyo wewe unapokuwa kiongozi lazima ujue mkono wa kuutumia ni wa mamlaka. Na kama usije ukafikiri kwamba watu wanapokukosea adabu kwamba hawajui mamlaka yako, na usije ukafikiri kwamba watu wakikosea adabu ni kwamba una mamlaka. Mamlaka iko pale pale. Na usije ukafikiri kwamba ukiwaadhibu kwamba ndo watajua mamlaka yako. Hapana. Kiongozi anajitambua, watu wakikosea, yeye anabaki kwenye mamlaka, na mamlaka ndiyo itakayoshughulika kuwapa adhabu wanayostahili kulingana na makosa yao. Lakini sio uwe kwenye ghadhabu ya hasira ugafilike kabisa, uanze kusema naona mnanidharau, mtajua mimi ni nani. Hilo sasa ni kosa kubwa kwa kiongozi. Asante.